Lakini tukiongea ukweli, Cartoon Comedian hajai kuwa mfunny. Ati uangalie hivi useme ai, Cartoon Comedian amenichekesha. Hajai. Cartoon Comedian kitu alikuanga nayo ni favor ya God. God leo akiamua na aseme ni wewe unapenya na unajulikana na una trend na unakula pesa, utajulikana. Bila kuambia unaweza hata nyamba na utrend. Uko kwa news. Hey, this guy ama this lady ananyamba. God, mi nawaambia mambo ya Mungu achaneni nayo. Cartoon Comedian kitu alikuanga nayo ni favor ya God. God aliangalia tu maisha yake, pali ametoka, vile ameteseka, because nilisikianga story ya huyo mdem ni sad. Mashallah. Story ya Cartoon Comedian ni sad. Na God akasema, wacha huyu msichana wangu hapo kule kule tu pesa huku na ajulikane. Because after hata ukiangalia ile unanishautia, ile ilifanya Cartoon Comedian akatrend. After hapo ukiangalia hakuna kitu huyu dem ashaifanya kali. Skit zake zinakuanga cringe, skit zake zinakuanga 6767. Hiyo ndo nasikia vile Jen hiyo ingine inasema. Skit zake tu zilikuanga tu za ufedule, zilikuwa tu dry. Cartoon Comedian hakuwa mfunny juu ameisha, ameisha. Mimi nilisikianga ngoma moja ya Cartoon Comedian, sijui ilikuwa inaitwaje. Huo dem alikuwa anaweza kuimba, hiyo nawaambia, because sahii sioni vile huyu dem atarudi tena kwe Cartoon Comedian. Brand yake imeshaungua vibaya sana, but kuna ngoma Cartoon Comedian aliniimbia kikenya Kenya tu hivi kifedule fedule, ngoma inakaa tu vile inataka. Huo dem anaweza rap, ako na melody, ako na flow, like talent ya mziki hiyo. Ndasema tu Cartoon Comedian nilikuwa naona ako nayo. Ni sad sana, lakini mi huambia hata ukiwa na talent na uwork na watu wa kifedule ni ufedule. Mkiangalia hiyo albamu yake, huyo huyo Rotimi anasema ni albamu ya ufala, yani guy, na niliambia Cartoon Comedian ndio huyo Rotimi. Mi nashangaa yani cartoon guy, kuna watu tu wajinga. Imagine akaenda hadi akazalia huyu kijana. Unajua, nimeangalia stori za Rotimi vile anajibishana na huyo mdem wa sijui TV47. Huyu kijana hata hajui kucontrol emotions zake. Unajua huyu kijana ndo wale watu wanaharibia suti jina. Umevaa suti na unatumia ma words zingine za kifedule fedule, ma F, ma B, ah, ah. Huyu kijana huvaa suti lakini ni wale watu wanaharibia suti jina. Ushaona ule mtu amevaa suti lakini act kama mtu amevaa suti, because ukivaa suti unafaa kuact kama mtu amevaa suti. Mashallah. Ukipiga suti unafaa hata kuna venye unaongea. Ukiongea pia uongei palalalalala, unaongea na mapose, unasema words mbili tatu, unanyamaza, yani uongei, yani suti iheshimiwe because ni dressing ingine ya kipedeje. Suti iheshimiwe. Mimi sitambui hiyo mambo ya kunajua kuna watu wanasemanga oh, suti ni kitu imetoka Babylon, imetoka majuzi. Kuna stylist alicheza hivi akachora suti wa kwanza. Kuna mtu tu wa kwanza alichora suti, na huyu ni mtu alikuwa na talent na suti, so iheshimiwe. So kuna venye ukivaa suti, kuna venye ukivaa kifedule, yani mavazi ina matter, lakini kuna zile mavazi ya kuheshimiwa. Unaget, ndo maana pia nguo ni expensive. So Rotimi, nimeangalia stori zake nikaona hizo words Rotimi anatumia na anavaa suti, nikasema huyu kijana ni sikuwa nataka kusema huyu kijana ni mshenzi. Hiyo si word poa, si poa kuita mtu mshenzi. Hiyo unajua si fiti kabisa. Siwezi sema huyu kijana ni mshenzi because ni human being. Lakini mi pia huambia wasichana kitu moja. Unaona hao wanaume wanavaanga malofas, wanavaanga officials kama vile hivi wanavaa ka Rotimi, ni wanaume wabaya sana, si wazuri, ni wanaume watachafua roho yako. Na kuna hawa wanaume huvaa jeans na hizi shati za ofisi kama hii yangu, lakini hizi zime za ma lines lines na malofas na wamenyoa. Kuna hawa wanaume tu hunyoa, si nywele refu, si nywele fupi kama hizi za Rotimi. Hao ni wanaume wa kukaa mbali nao, ni wanaume moja heartless.
Afadhali mwanaume ako na nywele mingi ama mwanaume kipara. So mi naambia tu wasichana, kama unataka mwanaume ule utakaa naye sana, achana na hao wanaume wa nywele fupi. Hii wamenyoa hivi vile huyu Rotimi amenyoa, amevaa glasses, anakaa tu kifedule fedule. Niliambia Cartoon. Yaani mi nashangaa. Huyu kijana hata nimestuka ako 25 years. Nilikuwa nafikiri huyu kijana ako 20 years. Eh. Nilikuwa naona siku ingine pia akiongelea about female artist na mambo ya Grammy. Alafu hapo ndo walikuwa wametoa hiyo EP yao na Cartoon. Nikasema yani tu mtu mjinga ni mtu mjinga. Huyu kijana hajui mziki. Yaani mimi nashangaa ni Cartoon alidanganywaje akaingia box ya huyu kijana. Ni sad sana. Nikakaa hivi nikafikiria, ndo nikakuja nikakumbuka Cartoon anapenda na akajaba juice. Unajua ukishakuwa mtu umejiingiza kwa hizo mamihadarati, uta make decisions zingine kwa life zile hauko unataka kumake, lakini unajipata umemake. Na ndio maana mimi huwaambia sahii, ukiangalia wale watu wamepata ukedi wengi, watakuambia walipata wakiwa walevi. Najua hizi vitu zinaingia kwa akili yako manze, decision making unakuwa pua mbaya. Kwanza shada hii, eh. Angalieni tu mtu yote anavuta shada na anakula jaba, ana mix hizo vitu mbili. Angalieni vile huyu mtu ana make decisions. So nikakaa hivi nikafikiria, nikakumbuka Cartoon ni mtu anapenda hizo vitu get, ni mtu anapenda hiyo maisha ya starehe, so haezi make decision ya kipedeshe. Utapata huyu Rotimi alikuja akamweka kwa keja. Mnakumbuka kuna nyumba ingine kubwa Cartoon alihama hadi anatupigia picha anatuonesha. So Cartoon akapelekwa kwa nyumba kubwa ile hajaiishi estate, alikuwa anaishi hapo Dhende. Unaona, ako na pesa ya jaba daily, shada, do inaingia tu, unanipata, anabaiwa because unajua huyu mjamaa alikuwa anamsuka saa hiyo. Have kufanya content because mnakumbuka kale kasichana kengine kanaitwa nani, ule alikuanga kwa Oga Obesity akisema vile alikuanga analipwa afanye content na analipwa pesa mzuri, lakini juu ako mashada hawezi fanya content. So mashada zi kufanya unakuwa mlezi. So Cartoon anaona kila kitu inaingia na ako mashada, so hata kufanya content haikui kitu ya muhimu, na hivyo ndo Cartoon aliisha. Yaani mi nashangaa, mi nawaambia Cartoon ni wa Kisumu ama because msichana wa Nairobi hawezi danganywa na uoga. Ah, tuambianeni ukweli, msichana wa Nairobi true adanganywe na huyo oga vile huyo oga amedanganya Cartoon. Eh, lakini hapana, wacheni waambie, kuna wasichana wako hii town mafala tu. But then Cartoon ni demu wa pili nimesikia amepatiwa ball na chali Mnaija. Ii! Alafu ni wanaija kiasi sana, nimeona wamekuja Nairobi, wakapiga do, wakakula pesa yao na madem, unanipata, na wakarudi. Manaija wengi wanakujanga hii town wanasotea Nairobi because hao hukutana na wasichana wa Nairobi wale wajanja. Unanipata? Hao wakutanagi na wasichana wa kifedule fedule. Wale wasichana kama ni pake ni pake kama.